Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Umekuwa kimya sana kwa muda mrefu mamangu, what's up? Kuna nini?
Hapana, unavyoona mtu yuko kimya ina maana kuna vitu ambavyo anafanya, yaani anajipanga upya. Katika maisha huwezi kwenda tu moja kwa moja, lazima kuna muda mwingine unakaa unajipanga, unatoka tena unaendelea na mambo. Lakini mimi kama mimi siwezi kusema niko kimya kwa sababu bado nipo na kuna tamthilia ambayo inaendelea na inacheza, na pia mimi mwenyewe kama mimi kuna filamu yangu moja ambayo inatoka mwezi huu mwishoni. Kwa hiyo yani sijawa kimya, naweza nikasema nilikuwa kimya, lakini kwa sasa hivi siko kimya.
Okay.
Yeah.
Tunaifahamu brand ya Johari, taswira ya Johari akiwa kama moja kati ya waigizaji wazuri sana kwenye Bongo Movies. Lakini pia unavyoona wenzio kama hivi, nazungumzia marafiki zako wanafanya vitu vikubwa kama hivi, umenielewa eh? Pia nataka uniambie unamzungumziaje kwanza IRENE UWOYA, na kwa upande wako unafikiria nini ama picture gani inakuja kwenye kichwa chako?
Kwanza cha kwanza namzungumzia IRENE UWOYA kwamba ni mtu ambaye amekuwa ni mbunifu zaidi, kwa sababu sisi sawa ni wasanii tutafanya sanaa kila siku, lakini kuna vitu tunahitaji tufanye vya ziada. Kwa hiyo vitu vya ziada si lazima wewe utaenda tu kufanya hivi kufanya vile, au utakuwa tu unafanya matukio ili watu wakuone. Kwa hiyo IRENE UWOYA amekuwa ni mbunifu kwa sababu ameenda kufanya kitu ambacho ni cha tofauti na ametaka kujionyesha kwamba mimi ni Irene, lakini nataka watu wanijue vizuri zaidi. Kwa hiyo akafanya kitu kama hiki ili mashabiki wamjue, kwa sababu si kila mtu anayemjua Irene atamjua kiundani, kwa sababu kuna mtu mwingine anamsikia tu, atakuwa anaona labda taarifa za Instagram, sijui kaambiwa na nani, lakini atakapoangalia hichi kipindi chake, basi kila siku atakapokuwa anafuatilia ataweza kumjua Irene vizuri ni mtu wa aina gani na yeye ni nani. Kwa hiyo Irene amefanya kitu kizuri sana kujitambulisha kwa jamii yake. Yeah.
By the way, ukitaja jina la Johari lazima utaje jina la Ray pia kwa sababu ni watu wa karibu sana. Hivi karibuni kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii tukiona mke wake mama, wanasemaje, mzazi mwenza CHUCHU_HANSY akilalamika kwenye mtandao nikimaanisha kuwa mume wake anafanya vitu ambavyo si vizuri, na hivi karibuni tumeona ame launch movie yake ya Playboy akimaanisha na akisema kuwa ile movie ina reality, ni kwa kile ambacho kimetoka familia yake. Ukiwa kama mtu wa karibu wa Ray, Ray ni mtu wa aina gani? Kwanza nikuulize hapo.
Kwanza cha kwanza, mi kama mimi siwezi kumsemea mtu, lakini labda nikisema tu kama Ray ni mtu aina gani, mimi ninavyomjua Ray namjua tu ni mtu ambaye ni kijana, ni mchapakazi na ni mtu ambaye anapenda kazi. Basi yani naweza nikamuelezea kwa hivyo, kwa taswira hiyo. Kwa hiyo sasa unajua kila mtu ana maono yake na kila mtu ana fikra zake. Kwa hiyo ukiniuliza kiundani zaidi naweza nisiweze kumjua ni mtu aina gani, labda kama angekuwa amenikwaza mimi ningeweza kumzungumzia, lakini kama mimi hajanikwaza siwezi kumzungumzia.
Okay, tumeona CHUCHU_HANSY akitoa movie ya Playboy na amesema inahusiana na maisha yake ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mahusiano yake. Nadhani ni sahihi kwa kutoa movie ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya mahusiano.
Hiyo ni mtazamo wa mtu, huwezi kumkataza mtu kufanya chochote. Kila mtu anafanya anachojisikia. Kwa hiyo siwezi yani siko kwa ajili ya kumfuatilia yeye maisha yake. Kwa hiyo siwezi kumzuia kwa chochote atakachoamua yeye kufanya. Yaani hao ni mtazamo wake na ni mawazo yake na ni kila kitu chake. Kwa hiyo anaruhusiwa kufanya chochote kwa sababu kila mtu yuko huru na maisha yake.
Lakini pia hapo hapo nikiongezea kwa Chuchu, tumeona watu wengi, nadhani sasa hivi mahakama ni Instagram. Watu wengi sana wamekuwa wakiongea like ukimtendea mwenzio baya basi tegemea na wewe kulipwa hicho ulichokitenda. Hivyo ndivyo watu wanavyoongea. Labda wewe kwa upande wako unahisi kuna tatizo lolote baina yako na yeye mpaka watu waongee hivyo au ni kitu gani?
Mi kwanza binafsi yangu sina tatizo na mtu yoyote. Yaani kwanza mi kwenye maisha yangu sigombanagi na mtu yoyote. Mi nagombana na maisha yangu, nagombana na pesa na mimi nagombana na kutafuta zaidi kuliko kulumbana. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote, sina ugomvi na chochote yani kiukweli. Hiyo ndio ukweli wangu.
Mbona kwa nini sasa hivi Bongo Movie hakuna tena? Sivyo wote wanafanya filamu tu za kawaida.
Sasa ukisema Bongo Movie hakuna na umesema wanafanya filamu, filamu ni nini?
No, tamthilia, wanafanya tamthilia.
Yaani filamu ndio Bongo Movie yenyewe. Tamthilia bado ni Bongo Movie kwa sababu hata sisi tulivyoingia tulianzia kwenye tamthilia tukaja kwenye filamu. Kwa hiyo hata ukisema mtu anacheza tamthilia bado yupo kwenye Bongo Movie. Yaani vyote ni Bongo Movie. Labda ungeuliza kwamba filamu hakuna, hapana, kila kitu kiko kwa upepo kwamba sasa hivi watu wanatoa tamthilia lakini bado pia wengine wanatoa movie, kwa sababu ni tunaweza tukasema kwamba tamthilia ni kitu ambacho kinaikuza sana tasnia yetu ya Bongo Movie au ya industry ya filamu kuliko kitu chochote kile.
Okay, lakini pia hauna tatizo na Chuchu na tumeona ameachia Playboy hii hapo, uko tayari kumsupport labda kushare Instagram yako na nini kuonyesha mashabiki like dada yangu mwigizaji mwenzangu amefanya jambo hili, go and support her.
Okay, yeah, mimi ni msanii na ninaweza nikasema kwamba ni msanii mkongwe. Kwa hiyo niko kwa ajili ya kuwapa support wasanii wenzangu wote walonikuta kwenye game, sawa? Na pia hata nilowakuta mimi, umeelewa? Kwa hiyo mimi ni msanii, niko kutoa support. Kwa hiyo mtu yote akiniomba nimpe support ya kazi yake, haina shida. Yani niko kwa ajili ya kusapotiana kazi, kwa sababu mwisho wa siku si kwamba itakuwa tu ni movie ya fulani, hapana. Mwisho wa siku ni kwamba tunainua soko letu la filamu. Kwa hiyo niko tayari kufanya kwa chochote.
Johari, mimi utanisamehe. Ray ameposti akasema ya kwamba mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Labda hiyo kwa upande wako ulivyokuwa naye, nadhani RJ ni Johari na pamoja na Ray, hiyo yani wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinamsibu sasa hivi mpaka ameamua kuandika kitu hicho?
Kiukweli siwezi kujua anachoandika, yani siwezi kujua ni kwa nini anaandika, na kiukweli labda naweza tu nikasema kwamba yani sipo kwa ajili ya kuwajibia maswali ya mtu, kwa sababu kila mtu atafika hapa, naomba kila mtu ajibu maswali yake yeye mwenyewe, kwa sababu hakumfahamu mtu huwezi kujua moyoni mwake wala undani wake.
Unawafahamu, unawafahamu, unawafahamu.
Kwa hiyo mimi niko naomba tu wafike wenyewe waweze kujibu maswali yao.
Kwa nini Johari hajaweka mahusiano yake wazi ya sasa hivi?
Sijawahi kuweka hata siku moja, sio tu ya sasa hivi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiafrika, alafu mtoto wa Kiafrika kama wazazi wangu hawajala mahali, sijaolewa. Kwa hiyo siwezi kuweka wazi, lakini siku nitakapokuwa naenda kufunga ndoa, bwana, kila mtu atajua mahusiano yangu, sababu yatakuwa ni halali hata kwenye familia yangu.
Johari, umependeza, mimi naomba tukuache uende ukaburudike huko ndani.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Nilivyokuwa naona anazidi kufanya nikasema okay, kumbe maana yake ilikuwa ni hii. Kwa sababu nilikuwa naona kwamba sisi kwa Bongo hichi kitu hakiwezekani. Lakini baadaye alipokuwa anaenda hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu, nikaona kweli hichi kitu yuko serious na kweli amekifanya mpaka hapa kilipofikia. Na kiukweli napenda tu kuongea hata mashabiki zake wajue na wadau wote wajue na watu wote wajue, kwa sababu hiki hakiko tu kwenye tasnia ya filamu, bali kipo kwa kila mtu ambaye anaweza kupenda kujua zaidi kwamba hichi kitu ni kizuri na ni kikubwa zaidi na watu wako serious wanachokifanya. Kwa hiyo wakipokea kwa mapokeo kubwa sana.
Sawa, kuna jambo lililozindua mwaka jana kama sikosei, lakini halikuonekana popote kutokana na maswali. Mbona
Naweza nikasema kwamba jambo lile alilolifanya mwaka jana ndio hili ambalo mwaka jana lilikuwa linaanza, lakini sasa hivi ndio linaenda sasa kuoneshwa kikamilifu. Unajua, unapoanza kitu kabla hujafika mbali sana, lazima uite wadau, lazima uite wasanii wenzio uweze kuwaonesha, lazima uite waandishi wa habari wajue, jamani, mimi ninafanya kitu hiki. Kwa hiyo utakapoona watu wamekupa support, wamekupa ushauri ukafanyia kazi, ndio lazima urudi tena location ufanye vitu vizuri, ndio urudi tena. Kwa hiyo jambo lile ni hili hili, lakini mwaka jana ilikuwa ni mwanzo, sasa hivi ndio tunalihitimisha zaidi na litakuwa hewani kwa kila mtu ataona.
Sawa, kwa sababu hiyo TV iko live kwa mashabiki yako mmoja amesema pia anaitwa Rosa, amesema wao
Asante, nashukuru sana.
Sawa, haya mtazamaji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.